Bana, jukwaa la The Don Dada Experience bwana linatukutanisha na wasanii wengi sana, alafu sio wengi tu, wengi alafu wakali, au sio bana? Na moja kati ya wasanii ambao pia ndio kwanza ameshuka jukwani sasa hivi amefanya maunyama yake ya kutosha na amefika kwenye jukwaa ama kwenye red carpet kwa ajili ya kuweza kupiga story na sisi. Alafu unajua kitu kimoja ni kwamba introduction moja nzuri waga ni msanii mwenyewe azungumze. Naomba kwanza tusogee hapa katikati uonekane fresh, alafu hebu jitambulishe, waga unajitambulishaje kwa mashabiki zako mzee wangu?
You are local rapper Manz Like Edd. Hiyo ni streaming platforms zote. Niko kila mahali on all streaming platforms. Sasa unanipata tu hapo, your local rapper Manz Like Edd, msanii wa mtaani.
Ehe. Kwa nini local alafu kuna watu ambao wanapendanga sana kwenda international? Sasa wewe uhisi kama ukishakuwa local rapper kuna namna ambavyo umejilimit mzee wangu kwenda mpaka international?
Sasa manze, mi kukuwa local rapper, mi napenda tu kwanza kukuwa tu kijana wa mtaani.
Eh. Ehe.
Nataka kwanza ni support area vizuri, igrow na tugrow tu nayo kwanza si wote.
Ehe. Ehe.
Tukifika international bado tuitwe tu local pia, juu si ni watu locally available, tunapatikana.
Au sio?
Hata tuko international bado tunapatikana kwa grao locally.
Locally. Mtaa gani una represent?
Embakasi.
Embakasi. All the way kutoka Embakasi kuja kumingle na mashabiki wako wa Kasarani Experience imekuwaje?
Imekuwa deadly sana manze, nimepata so much love manze kutoka kwa wasee. Na imenibamba man, mi sijai experience show fiti kama hii by the way. Hii show imekuwa genje sana. Na mi hadi naweza tarajia zingine mob. Show na imekuwa fiti. Imekuwa fiti sana.
Au sio? Miaka ngapi kwenye game?
7 months bro.
7 months.
7 months nimepata Spotify Wrapped yangu tu juzi na nimereach 32 countries.
Eh?
Na mi kwangu naweza sema hiyo ni achievement fiti sana kwa sababu
Ah. Tufanye hivi kidogo basi. Sio mchezo, miezi 7, yani hata birthday ya kwanza ya miaka yako kwenye game bado.
bado jo msanii mpya kwa mchezo bana.
Kwa uchache ambao umekutana na kwa vitu ambao umekutana navyo kwenye industry, unaweza sema kwamba hii industry ni aina gani? Hii industry ya music mzee ikoje?
Okay, nikiongelelea hii industry mimi naweza sema iko na kila mtu na iko na kila kitu.
Aha.
Hii industry iko na watu selfish na iko na watu ready to help, iko na watu wenye wanataka uzidi na iko na watu wanataka ubaki.
Aha. Aha.
Sasa mimi on my side pia naweza sema nime experience both, kwa sababu nimekutana na watu wenye wamekataa nizidi, lakini bado inakubalika tu kwa sababu kila mtu na opinion yake. Bado nimekutana na watu wenye wanataka niende, na sasa wenye watu wanataka niende ndo mafans wangu sasa.
Ehe. Ehe.
Na mimi nawashukuru wote.
Nao ndo naenda nao.
Na hao ndo naishia nao jo.
Miezi 7 mzee, sio mingi na sio kidogo pia kwa msanii ambaye atakuwa umejipanga, unaweza kufanya vitu vingi. Umefanya projects kama ngapi hapa kwa hii miezi 7 ambayo umeanza game?
Mangoma niko nazo online ni 29
In 7 months.
in 7 months. Hiyo ni the videos nimedrop YouTube. 29 videos nimedrop YouTube.
Buda, ulikuja na hasira eh?
Alafu pia of which mimi na drop ngoma kila Friday before to touch down next year. Sasa mi kila Friday kwa YouTube channel yangu Manz Like Edd, ngoma hu drop kila Friday, ngoma ya kutuingiza weekend. Hata Friday, last Friday tumedrop, Friday but one tumedrop, na ni hivyo hivyo mpaka 2025. Hivyo ndo tunasonga
So wewe umeamua ni every Friday mpaka the closure of 2024.
mpaka the closure of 2024. By the time tunaingia 2025 tunazidi manze, mafans pia wanakuwa proud kunipeana huko nje kwa wasee.
Ehe. Sasa wewe unakesha studio.
Mimi napenda kazi yangu, studio iko kwa nyumba manze.
Eh. Ehe.
Mimi napenda kazi yangu, studio iko kejani. Studio iko kejani.
So lakini nimependa the fact that umekuja kwenye game alafu umejipanga na vitu vingi sana. Vipi kuhusiana na ushirikiano na wasanii wengine? Kuna namna ambavyo labda unafanya collab na wasanii wengine ama unataka ujiprove wewe kama local rapper kwanza ndio watu wengine wakuone waje wajilete?
Sasa mimi ningependa wasee wote wajue, kama unajua Breeder LW, Big Baba.
Ehe.
Kama unajua Big Baba, ukienda unisearch kwa posts zangu hapo vizuri, utaniona na Big Baba. Na huo ndo msanii mimi nataka ni collab naye mbaya sana, John ndo mentor wangu. Huo ndo msanii nataka ni collab naye mbaya sana, na 2025 haiwezi isha kama sijawapatia collab na Big Baba.
It's a promise.
It's a promise. Na bado wasanii wengine wa deadly sana niko nao kwa catalog yangu. Niko na a ready catalog for 2025 ya makolabo na album wazimu sana.
A ready catalog kwa ajili ya mashabiki zake, album, kolabo za kutosha, ndio kitu ambacho local rapper ametupangia bana. Mimi nadhani kwamba Kwa attitude ambayo nimeiona kutoka kwako, utakuwa umejipanga na utakuwa una hasira sana na hii game. Kuna vitu unataka uvifanye. Mimi nikutakie kila la heri mzee, all the best. Mimi naamini kabisa kwamba kama umefanikiwa kutupatia 29 songs kwa miezi 7, sipati picha 365 days ama miezi 12 mwaka ujao utakuwa umefanya vitu vingapi? Lakini all the best. Mimi naamini kabisa kwamba safari sio mchezo, lakini tayari umeshatuonyesha kabisa kwamba you are ready for it. Neno moja kwa ajili ya mashabiki zako bana, one word for them.
Manze, mi napenda kila msee, ukuwe fan, ukuwe hater, ukuwe supporter, mi napenda kila msee, na mi naeneza dai nyi wote manze pia mnipende. Shughuli na kam na shughuli ni serious, na si ndo marapa tunataka kubadilisha game.
Au sio? Socials, hebu tukumbushe tena socials zako.
Your local rapper Manz Like Edd, kila mahali Manz Like Edd, hiyo usisahau, hiyo ni kila mahali.
Haitasaulika. Thank you so much. Mimi hapa najulikana kama Rama K.